Hapa tuko site tunaendelea na kazi ya chasing kwa ajili ya pipe installation. Kwa hiki choo ni public, ambapo ukiingia hapa mkono wa kulia kuna point ya choo, ambapo hii ni point ya maji safi. Kwa hiyo mahali hapa ndio kitakapokuwa choo, na kwenye ghorofa ya kwanza huko juu kuna point choo kingine. Kwa hiyo pipe itashare pale ilipoishia, tutachase then tunaifukia ukutani na itakuja kupitia hapa, itachukua choo kinachotoka hapa, then itatoka pipe moja kule nje. Kwa hiyo sisi tunapofanya kazi zetu huwa hatuning'inizi bomba nje, iwe ya maji safi au ya maji taka, zote tunazifukia ukutani. Kwa hiyo hii ni pipe ya maji safi ambayo imepita, tumeshafanya chasing tayari. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa itakuwa ni kwa ajili ya kufanya pipe installation kwenye hatua ya kwanza, kwa maana ya maji safi na maji taka. Kwa hiyo hapa hii ni pointi ya wash basin. Kwa maana ni kwamba unapoingia kwenye hii public toilet, upande wako wa kulia kuna choo cha kukaa. Unapofesi hapa una face wash basin. Kwa hiyo hii tumefanya chasing kwa ajili ya pointi ya maji taka yale, ukishapiga mswaki maji yanaingia machafu then yanatoka nje. Kwa hiyo hapa itapita bomba ya maji safi. Na pointi hii hapa kuja hapa ni tunaweka shower. Shower yetu itakaa hapa, tutafanya chasing kwa maana upande huu wa kushoto utakuwa maji ya moto na upande wa huku kulia itakuwa ni maji baridi. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba hapa tutakuja tuweke partition baadaye. Kazi ikishakamilika tutaweka partition tu ndogo ambayo itakuwa kama ya sentimita, maybe sentimita kama 80 hivi. Kwa hiyo lengo tu ni kwamba ili hapa mtu akiwa anaoga maji yasiwe yanalowesha hapa kwenye wash basin yetu hapa. Kwa hiyo maana kama unatoka huku unapoingia kwenye hii washroom una face hapo wash basin, lakini pia kutakuwa na kioo kitakachozuia. Kwa hiyo maana kuingia kuoga utaingilia hapa mkono wa kushoto. Kwa hiyo kioo utakachokiweka hapa sio cha kuslide, yani kitakuwa kipande tu cha kioo, lengo ni kuzuia tu maji yasiloweshe. Kwa hiyo hapa ndio kutakuwa na shower na pipe zetu nakuja mpaka hapa, na hii point itakuwa ni point ya water heater. Hapa tumeshaanza kufanya chasing hapa, tutaipandisha mpaka juu, tunaweka na point ya umeme, na hii point yetu hapa itakuwa ni kwa ajili ya kuingizia maji. Kama unavyojua sisi huwa hatuweki aidha koki au bomba au kitu chochote kinachohusiana na maji kwenye nje ya ukuta. Kwa vitu vyote sisi tunaweka ndani. Kwa hiyo maana yake valve ya kuruhusu maji kuingia ndani sisi tutakuja tuiwekee hapa. Ni kwamba mwisho wa siku tukifanya finishing jengo letu hili litakuwa kama halina bomba. Maana yake hakuna sign yoyote itakayokuonesha kwamba hii nyumba imefanywa chasing au imewekewa bomba ndani yake. Kwa hiyo lengo tu ni kuifanya nyumba iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo hapa hii ni public toilet. Sasa nakuonesha pia kwenye kitchen. Ya, kwa tuanzie hapa kwenye nini, kwenye dining ambapo kuna wash basin hapa. Wash basin yetu ya dining tunaiweka hapa kwenye ukuta. Lengo tu kuiweka hapa ni kwamba ili mtu akikaa pale kwenye sitting room asiweze kuona wash basin, labda aone tu viti kwa watu kwa ajili ya kukaa wakati wa kula. Kwa hiyo wakati wa kunawa mtu anakuja anajificha hapa kwenye ukuta, then anakuwa ananawa. Kwa tumefanya chasing ya maji, point ya maji taka. Hii ni point ya maji safi ambayo itakuwa ina share na jikoni kule. Nikuoneshe. Kama unavyoona hapa tumeshasafisha, kwa maana kwamba hapa chini hapa tutapitisha bomba ya maji safi, ya maji ya moto na baridi, lakini pia tutapitisha bomba ya maji taka, kwa sababu sisi material tunazozitumia sisi ni original. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata ukizipitisha chini kwenye zege, wewe mwaga zege lako tu, wala hakuna kitu chochote kitakachotokea kwa maana ya kupasuka au namna gani. Kwa hiyo bomba yetu sisi itapita hapa. Itapita hapa ya maji taka ya kutoka kwenye wash basin ya dining kule, na itakuwa inatokea hapo.
Kwa hiyo itashare kule maji moto na baridi, kwa hiyo itakuja tutapitisha chini ya zege, then itakuja mpaka hapa kwenye kitchen. Hii point ya kitchen hapa ya maji taka itakuwa ina share pia. Kwa hiyo itatoka ndefu tu moja kwa moja straight itakuja mpaka hapa. Kwa hiyo ita share na hii hapa ambayo itakuwa inaenda kwenye kitchen sink. Kwa hiyo itapitiana then inakuja kutokea nje kwa ajili ya kuelekea kwenye shimo la maji taka. Na hapa tunachofanya ni kwamba laini yoyote kwamba kwenye toilet, public toilet, kitchen pamoja na dining, laini ya maji safi kwa maana ya maji moto na baridi itakuwa ni moja. Kwa hiyo tunatumia bomba size yenye kipenyo kikubwa kufanya mzunguko uwe wa kutosha kwenye nyumba na maji yawe mengi ya kutosha. Kwa hiyo tunaendelea na kazi hii ya kufanya chasing. Tukishamaliza hapa tutakuonesha sasa kazi yetu jinsi tunavyoifanya kwa maana ya kufanya installation ya bomba. Nataka nikuoneshe pia aina ya jengo tunalifanyia kazi hapa. Ya, hili ndio jengo tunalifanyia kazi. Na tunaendelea na kazi ya utinduaji. Hili ndio jengo letu tunalifanyia kazi. Sasa tunapatikana sisi Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Lakini haijalishi wewe uko wapi, ili mradi tu kwamba unapenda kufanya kazi na sisi na umevutiwa na kazi zetu, wewe tutafute tu, tunakuja. Kwa mfano kama hii kazi tunaifanya hapa, hili jengo tuko mkoa wa Mara kwenye mji wa Musoma. Tuko Musoma mjini hapa, ndo kazi hii tunapoifanya. Tumetoka Dar es Salaam kilomita nyingi tu kuja kufanya kazi. Mdau alipenda kazi zetu, kwa hiyo ndo tuko hapa. Kwa hiyo usijali habari ya umbali kama uko wapi, lakini muhimu tu kwamba unapenda kazi zetu na unapenda tukufanyie kazi yako, tuite sisi Tanzania yoyote nzima, sisi tunakuja. Karibu sana. Unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, lakini pia kwenye YouTube channel yetu unaweza uka search jina la Justice Pipes Limited. Kwa hiyo usiache kusubscribe bwana, tunapoposti kazi zetu wewe unakuwa wa kwanza kupata notification. Endelea kutufuatilia, nitakuonesha hatua kwa hatua kwenye kazi hii tunaifanya hapa mpaka mwisho wake. Asante sana.